Namni kusalimu kwa lugha adhimu ya Kiswahili popote ulipo mtazamaji wa Mlimani TV, habari ya asubuhi na karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi katika kipengele cha kwanza cha yasemavyo magazeti. Jina langu ni Neema Yohana na nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari ambayo imepewa kipaumbele ni CCM yasema waachieni watu wagombee. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 3. Lakini habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele, Tanzania yanadi nishati safi, mkutano tabia nchi. Undani wa taarifa hiyo ni katika ukurasa wa 3. Habari nyingine ni Mafuru azidi kumwagiwa sifa. Migiro asema alikuwa na dira ya nchi, Sefua ya msifu uzalendo, chanzo cha kifo chake chatajwa. Undani wa habari hiyo ni ule ukurasa wa 2. Lakini kunako habari za ukurasa wa nyuma katika gazeti la Habari Leo, kwa upande wa habari za michezo limeandika kwamba FIFA yashusha rungu kwa Yanga na Wydad. Lakini habari nyingine, Stars kuwafuata Wahabeshi kesho. Hilo ni gazeti la Habari Leo limeandika hivyo katika habari za ukurasa wa nyuma. Nalo gazeti la Nipashe, habari kuu ambayo imepewa kipaumbele, Samia aingilia kati wagombea kukatwa, aelekeza wenye makosa madogo kurejeshwa, Mchengerwa ahidi kufunguka zaidi. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 2. Kuchoma mke kwa magunia ya mkaa, kortini yapokea udongo wenye masalia na mafuta. Undani wa taarifa hiyo. Lakini kwa habari za michezo katika ukurasa wa nyuma, Nipashe imeandika mabao 164 yafungwa ligi kuu mpaka hivi sasa. Lakini habari nyingine, Yanga Sports Club yaigeukia Al Ahly, Gamondi bado yupo sana. Na habari nyingine ni Madrid haina mpango na Ramos. Undani wa taarifa hiyo ni katika ukurasa ule wa 20. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe habari kuu ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele, neema nyingine kwa wawekezaji hii hapa. Imeandikwa kwamba mfuko mpya wa uwekezaji wazinduliwa nchini, unachangia utekelezaji wa sera ya serikali, TIC yazidi kuanika mafanikio. Undani wa taarifa hiyo ni katika ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine ambayo imeandikwa, mageuzi yanayofanywa na Rais Samia kwa mashirika ya umma kuongeza tija. Undani wa taarifa hiyo ni katika ukurasa wa 10 na wa 11. Lakini habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele ni LATRA yawapatia kadi za usajili wahudumu wa mabasi ya abiria. Undani wa taarifa hiyo ni katika ukurasa wa 4. Lakini kunako habari za michezo, Majira imeandika kwamba Simba Queens Yanga hapatoshi leo KMC. Lakini habari nyingine ni Zuchu atangaza rasmi kuachana na Diamond. Lakini habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele kwa upande wa michezo katika gazeti la Majira ni Simba Sports Club Pamba Jiji kupigwa Novemba 22 Mwanza. Na kunako gazeti la Uhuru ukweli daima lenyewe limeandika katika ukurasa wa mbele, uamuzi CCM, limeandika hivyo. Tarehe ambayo utafanyika uchaguzi wa serikali za mitaa nchini ni Novemba 27. Gazeti la Uhuru limeandika hivyo. Lakini habari nyingine ni wanawake vinara matumizi ya skanka. Undani wa taarifa hiyo umeandikwa katika ukurasa wa 5. Na habari nyingine ni serikali yazidi kusaka mwarobaini wa ajali. Undani wa habari hiyo ni katika ukurasa wa 5. Lakini kunako habari za michezo, Uhuru imeandika Taifa Stars safi kuivaa Ethiopia. Na habari nyingine imeandika kwamba Simba yapigiwa saluti. Na habari nyingine ambayo imeandikwa kunako habari za michezo katika gazeti la Uhuru kweli daima imeandika kwamba Van Nistelrooy aondoka Man United, limeandika hivyo gazeti la Uhuru ukweli daima. Nalo gazeti la Mwananchi Tanzania lenyewe limeandika vilio vya mapingamizi serikali za mitaa, ngoma bado ni nzito, limeandika hivyo. Undani wa taarifa hiyo ni ule ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5. Na habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni mbinu za kudhibiti hujuma SGR. Undani wa taarifa hiyo ni katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele ni saa 4 za mapokezi mwili wa Mafuru jijini Dar es Salaam. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 3. Na kwa kuhitimisha kwa siku ya leo, tunahitimisha na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika kwa nini Moalin bodi ya ligi yatoa tamko Yanga. Undani wa taarifa hiyo ni katika ukurasa Wa pili. Lakini habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, gwiji Man United wamtaka Nistelrooy. Nimeandika hivyo gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lakini habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele, Azam ilivyowapiga bao vigogo. Vigogo ni kina nani? Jipatie nakala yako ya Mwanaspoti kata kiu ya michezo upate undani wa taarifa hiyo. Kufikia hapa sina la ziada. Ni kushukuru ambayo umekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Jina langu ni Neema Yohana, lakini nikusihi endelea kuwa nasi kwa vipindi vinavyofuata na kwa heri.